Samahani kaka.
Vipi? Wewe unamjua?
Sasa nisimjue mke wangu?
Mke wako?
Mke wa nani?
Shika kwa miwani yako, shika.
Wewe
Uniletee maswala ya ajabu unajua. Ngoja kuona mjua dada.
Shika miwani yako.
usiniletee maswala ya ajabu.
Uona yule jamaa ambaye alikuja pale kweli ni mpenzi wake?
Unamjua?
Ni kweli wana mahusiano? Ni kweli mke wake kama alivyosema, au alitumwa kuja kumharibia dada wa watu? Naanza kumpigia simu tajiri yetu ambaye alitutuma sisi tupeleke ile zawadi. Anaitwa Mr. Andy Mabondo. Yeye ni mkazi wa Dodoma, lakini kwa sasa yupo nchini Dubai, alisafiri jana kuelekea kule. Nampigia ili tumsikie kwamba ni nini ambacho kilifanya akataze gari asipewe tena na vitu kama hivyo, mahusiano yao yalikuwaje. Mara baada ya hapo nitampigia yule jamaa pale, nimepata namba zake, yule jamaa ambaye alikuja pale, nimepata namba zake, nimehangaika juu chini, lakini pia nataka tujue kiundani ili jambo, nini kipo hapa katikati. Kwa hiyo sasa hivi nampigia tajiri yetu Mr. Andy Mabondo ambaye kwa sasa yupo nchini Dubai, hivyo lazima nimpigie WhatsApp, na hii ni WhatsApp call.
Halo.
Halo mzee wangu, shikamoo.
Ndio, maraba.
Habari za huko mzee wangu?
Nimeona kidogo napiga muda mbovu kidogo. Mimi nimesafiri kidogo.
Ndiyo, najua hilo.
Ndio. Sasa
Uko bize?
na kuna shida nyingine nini tena huko?
Ah, hakuna shida mzee wangu, ila unajua mara baada ya lile jambo watu wengi sana walikuwa wananitafuta, wengine DM, lakini wengine wananipigia simu na kuniambia kwamba kuna kama uonevu mimi ambao nimeufanya kwa yule dada, alistahili kupewa zawadi kwa sababu alifanikiwa kumtaja mtu, lakini wengine walienda mbali, walisema labda wanahisi yule kijana ambaye alikuja pale labda alikuwa ana lengo baya la kumharibia tu dada wa watu ili asipate zawadi yake.
Ndio.
Hivyo nikaona nikupigie ili tuone tunamsaidiaje yule dada kama ni mkweli. Mwisho wa siku tujue kama ni haki yake, basi nilikuwa naomba apatiwe mzee wangu.
Kwanza sema hata hivyo nina muda mdogo, nilikuwa nataka kwenda kwa Dina, ila kwa sababu nilikupa kazi hiyo acha ili hata siku nyingine hawa watoto wajifunze.
Ndio, ndio. Ndio.
Japokuwa ni kweli nilikuwa na yani imeniuma sana na kwa kweli ninampenda na nilikuwa nampenda vile vile. Sasa shida, nilifanya uchunguzi wangu na kuna vijana wangu fulani niliwatuma kidogo wazunguke na kuangalia angalia hilo swala. Kaja nikagundua kwamba kweli yule kijana alikuwa alikuwa hamtanii na limeonekana kabisa alivalisha pete ya uchumba, kwa hiyo alijitambulisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashangaa, najua ni urembo tu alikuwa akivaa kipindi fulani. Kumbe yeye alikuwa ameshavalishwa na pete ya uchumba na alishinda mpaka kwao kujitambulisha. Nilipata hizo za ndani hizo. Kwa hiyo nikaona anastahili abaki naye tu, mimi nitafute nipambane na kwangu sasa, maana nilikuwa namwamini sana yule dada, lakini yeye naona sasa ndo alikuwa hayuko mkweli, japokuwa amenisaidia sana, ila kwa hiyo zawadi sasa naona alikuwa hastahili.
Da.
Kwa hiyo nikatuma vijana, nikasema tu zawadi irudi, ili akae atulize akili yake, akae na kijana mwenzake.
Sasa mzee wangu,
Ndio.
mimi nahisi baada ya hili tukio wale pia mahusiano yao yameyumba, sio yatayumba, kwa sababu sidhani kama baada ya siku ile labda wapo sawa. Je, labda unaweza ukamsamehe na labda uangalie namna ya kuanza naye upya na vitu kama hivyo.
Kwa kweli nimeshindwa kukubali kwamba niweze nika naye, kwa sababu kama aliweza kunificha na alikuwa anajua tunafanya vitu gani, na mimi huwa napenda sana kuamini katika mawazo ya mtu. Sasa kijana aliweza kabisa kutoa kwenda kujionyesha, kujitambulisha. Unajua ni stage kubwa sana kijana, wewe bado hujafika hizo.
Alijitambulisha nyumbani kwa kina binti.
Ndio, ajitambulisha, nimepata hizo taarifa zote. Kwa hiyo
Ni za uhakika kabisa hizo taarifa.
hizo ni za uhakika kijana, mimi sifanyi vitu vya kizembezembe. Ndio maana mpaka nimewapata nyinyi, maanake kwamba sifanyi vitu kwa uzembe.
Kwa hiyo mara baada ya kujitambulisha, iko kipindi chote status au hali ya mahusiano yako wewe na yeye ilikuwaje? Mlikuwa bado mpo kwenye mahusiano? Je, mlikuwa mnaonana, mnawasiliana na vitu kama hivyo?
Unajua mi ni mtu wa kusafiri safiri kwa sasa. Unajua tokea nilivyokuwa naumwa pale, kuna baadhi ya mambo nilikuwa nimeshindwa kuyafanya. Kwa hiyo sasa baada ya hapa mimi nakuwa nasafiri sana. Ndio maana hata kipindi cha nyuma hichi mliweza kunipigia, lakini nikawaambia kwamba nipo kidogo nje ya mji, na kama sasa hivi hapa nimesafiri kidogo. Sasa kuweza kumfuatilia vizuri ikawa kidogo ni changamoto, kwa sababu nilikuwa nasafiri mno na mimi nilikuwa bado na picha ile ya zamani tulikuwa pamoja, kumbe mwenzangu yeye ana mtu ambaye ni wa uhakika. Kwa hiyo yeye alikuwa labda anategemea pesa ndo labda ndo kila kitu, labda hata alivyokuwa ananifanyia mimi alikuwa anafanya yeye kwa malengo yake mengine. Na kwa kweli mimi nilichofanya mpaka sasa hivi hapa nimeona tu nimemtumia milioni 2 wasaidie huko, watajua.
Milioni 2.
Nimewatumia milioni 2
Kwa hiyo ile gari hawezi kupatiwa tena.
waweze kupata gari. Nimewapa milioni 2 kwa ajili ya wao waanzishie maisha yao huko, kafanye mambo mengine yatawasaidia.
Sasa mzee wangu,
Ndio, ndio,
wakati tunaongea mara ya kwanza kama mwezi mmoja umepita, wakati unataka kunipatia hii kazi, uliniambia kwamba pia huyu binti kuna kipindi alishika ujauzito ingawa uliharibika.
ndio, ndio, ndio.
Je, ulithibitisha kwamba ule ujauzito ulikuwa ni wako kama ulivyokuwa unasema au ndio ulikuwa hujui chochote?
Nilikuwa sijui chochote. Unajua haya mambo huwa tunasema tunamwachia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndio huwa anaonyesha katika wakati wake. Kuna wakati hata kama unadanganya, kuna wakati utakuja tu kumbuka. Kwa hiyo mimi naamini hata ule ujauzito ilikuwa tu ni tulikuwa hatujajua wakati wake ni muda gani, kwa sababu hata ukifuniki wa vijana wangu niliowatuma, nikiangalia mida, nikiangalia na jinsi wanavyonipa taarifa, inaonyesha kabisa kwamba ule ulikuwa sio ujauzito wangu,
Haukuwa ujauzito wako.
umeona, au kwa ujauzito wangu ndio. Kwa hiyo ndio ndo nasema.
Sasa ndio,
Kwa hiyo sasa kidogo kuna mambo ni mengi, yani mambo ni mengi kwa kweli nimefedheheka sana, nimefedheheka sana sana sana, yani mpaka ninavyokuambia nafanya kazi lakini bado nipo katika situation ambayo haiko sawa, sipo sawa, yani nakwambia sipo sawa, na hata nipo huku lakini sipo sawa, kwa sababu hata hii safari ilitakiwa ni hata nipo naye, lakini sasa haiwezekani tena, kwa hiyo siko sawa kabisa.
pole sana. Kwa hiyo kwa mfano ile juzi kusingetokea mambo, manake jana ungesafiri naye kwenda huko Dubai.
Ndio, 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 na nilikuwa nataka nimfanyie shopping pia kule, maana mimi kama simu na vitu vingine vinajulikana na vitoa huko, na najua vijana nyinyi mna sehemu nzuri mnazijua, kwa hata gari tayari nimeshalinunua huko huko kwamba huko atapewa.
Ndio.
Sasa nikasema angalau nimtoe nikiwa nafanya kazi zangu huku, basi atapatapata, atazunguka zunguka apate pate vitu vile vitatu, maana Dubai huwezi kosa kitu. Ona sasa imekuwa sasa ni kitu ambacho sasa kitakuwa ni story, jua atapata shida.
Sasa mzee wangu, samahani kwa kukukatisha.
Ndio, ndio,
Swali la mwisho ambalo niliona watu wengi au watazamaji wangu wengi wanaliuliza ni kwamba wewe ni mtu ambaye umeoa, una familia na una mke wako, na lengo la wewe kuwa kwenye mahusiano na huyu binti ilikuwa ni kumuoa awe mke wa pili.
ndio, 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 ndio,
Watu wanasema kwamba wewe yaani ikiwa wewe ulioa na una mke wako, kwa nini umeshindwa kumsamehe kama naye pia alikuwa ana mtu mmoja wa nje ili mkae sawa?
ndio, ndio,
Alafu kitu kingine, mke wako anayatazamaje yote haya ambayo yanaendelea, kumpa zawadi mwanamke mwingine Range Rover ya thamani na ukaturuhusu kwamba kama mtaposti hamna shida, kuonesha upendo hali ya juu kwa mwanamke mwingine kama hivyo. Hapa unasema ulitaka hata Dubai ungeenda naye, manake mke wako angejua umeenda na mwanamke mwingine Dubai.
na huyo mwanamke bado hujamuoa. Hivi mke wako anapitia kipindi gani au ana hali gani au mmekubaliana? Lakini kitu kingine, kama wewe umeshaoa na una mwanamke, kwa nini unashindwa kumsamehe ambaye tu alikuwa na mwanaume mmoja wa nje na amesema yupo tayari kuachana naye ili awe na wewe?
Kijana wewe huna mpenzi?
Mimi mpenzi ninaye.
Unaye?
Ndio.
Sasa hizo wewe kwanza swali, wewe ukaweza kuachana na mke wako kutokana na mazingira na mambo mengine mengine siwezi kuyaweka wazi, ndio maana mambo mengine unaona naweza nikayafanya kwa sababu tayari katika ndoa yangu kulikuwa kuna matatizo yapo. Kwa hiyo hilo swala mimi naliweka pembeni kuhusu mke wangu, ila swala la huyu binti ambaye nilikuwa nataka pia awe mke wangu wa pili ni kutokana na mazingira aliyoweza kunifanyia, lakini pia inabidi muangalie kama mtu anaweza akafanya hivyo na akawa na mpenzi wake na mimi nisijue, kama mimi nilivyomwambia nina mke pia ni ambaye nimefunga naye ndoa, maanake huyo anaweza akaniua ndani ya nyumba, anaweza kuniletea hata majambazi, kwamba lengo lake ni pesa tu apate kwangu. Kwa hiyo lazima kama mtu mwingine yoyote yule, mkae katika mazingira yangu mimi na mlichukue hili muangalie na mlipime na uzito. Umeona, unatoka huku unakataliwa na mke wako, mke wako anakuwa anaondoka na mali, unaachana na vitu vingine, unasema uchukue na nyumba ndogo sasa uweke, maana si wengine tumefunga ndoa ya kanisani na unajua kanisa haliwezi kuvunja ndoa. Kwa hiyo mmetengana tunasema sasa.
Samahani, samahani mzee wangu, umefunga ndoa ya kanisani
Ndio. Ndio.
na sasa huyu ungewezaje kumwoa mke wa pili ikiwa ni ndoa ya kanisani?
Sasa mimi kuna mambo ambayo tulikuwa tunataka tuyafanye, siwezi kuweka wazi kwa sasa. Kwa hiyo mngejua tu kwamba tunafanyaje ili iweze ikahalalishwa. Lengo kubwa ni kuhalalishwa.
Basi mi nikushukuru sana mzee wangu, mzee Andi, na nikutakie majukumu mema na nisichukue muda wako sana, nikupe nafasi ya kuendelea kufanya mambo mengine, lakini pole sana, pole sana mzee wangu, na kila la heri kwenye kwenda kumchagua mwanamke mwingine, maana nadhani bado una haja ya mwanamke mwingine kama unavyosema.
Ndio, ndio, ni sahihi, nina haja na milango itakuwepo wazi baadaye, lakini kwa sasa ngoja nipate maumivu kwanza, haya yaishe, kisha
Nilijua kwa sasa nitaka nitangaze hapa hapa kwamba milango ipo wazi, watu wasikie.
Hapana, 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 hapana. Kwa kweli kila mtu anakuwa ana mambo yake, wengine watakuja kwa ajili ya tamaa ya pesa. Kwa hiyo siwezi, inawezekana nikampata tena mtu kama huyo huyo, yeye kachezea bahati yake, basi tuone mbele, kwa inshallah Mwenyezi Mungu atakuja kutusaidia, tutapata kingine nyingine tena.
Mimi nakushukuru sana mzee wangu na nikutakia habari njema za huko Dubai.
Ndio, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana mzee wangu, siku mwema.
Haya, pia sawa.
Haya.